Mmalize malumbano yenu, alafu mtaniita nije kumalizia chai yangu.
Nitaendelea kung'ang'ana na haya mapenzi, atakuja.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana leo nawakaribisha tena kwenye tamthilia bomba ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana. Leo tunapata kumwona mzee ambaye tunamjua jina la Profesa. Leo tunaona kwamba akiwa ametulia na wanawake wake wote wawili na akiwa anasema kwamba mkimaliza malumbano yenu basi naomba mniite nije kumalizia chakula changu. Unadhani wataongea nini hao watu wawili hao? Lakini pia tukija katika upande wa pili tunapata kumwona mwanadada ambaye tunamjua jina la Eva. Leo tunaona kwamba akiwa na mama mdogo na akiwa anazungumza naye na kusema kwamba mimi nimeamua kufunika kichwa chini na tufanye mipango yetu ili maisha mengine yaendelee. Lakini pia tukija katika upande wa pili tunapata kumwona mama mdogo akitoa tabasamu baada ya kuwa Eva amezungumza na kusema kwamba mambo mengine anaona kama yatamharibia maisha yake, kwani aache tu kung'ang'ana na mapenzi. Lakini pia tukija katika upande huu tunapata kumuona Maria na Vivian. Leo tunaona Vivian akizungumza na mwanadada na kumwambia kwamba wakati wa kutafuta hela kwa mwamba ambaye tunamjua jina la Thomas ni huu, kwa sababu Thomas ameshaanza kuisha kuanza kujirudi. Unadhani Maria ataamua nini? Je, ana uwezo wa kumwacha Frankie na akaenda kwa Thomas? Maana tunajua kwamba Thomas naye amekuwa ni mtu ambaye anazidi kuonyesha kiasi gani anampenda mwanamama. Lakini pia tukija katika upande wa Thomas tunaona kwamba akiwa amekutana ofisini na mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Frankie. Leo tunaona kwamba Frankie akizungumza naye na kusema kwamba unajua, nimegundua nilivyokuwa na kufukuza nyumbani kwangu nilikuwa na kukosea sana. Unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona Frankie kama kuna kitu ambacho hakipo sawa anatuficha. Lakini pia tukija katika upande wa Thomas anamuuliza kwa nini. Lakini pia Thomas inaonekana kama kuna kitu ambacho hahitaji mwamba akijue, kwani anajua kuna siri ambayo watu wengi tunaifahamu. Thomas tunaona akiwa ametulia na kumsikiliza Frankie anamaanisha nini. Unadhani itakuwa vipi katika simulizi bomba? Lakini pia tukija katika mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Femi, leo tunaona kwamba akiwa na huzuni na akiwa anatoa machozi, unadhani analia kwa sababu ya nini? Lakini mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Frankie anazidi kuzungumza na Thomas na kumwambia kwamba mimi nilikuwa nakukosea sana kukufukuza nyumbani kwangu ili maisha mengine yaendelee. Lakini tukirudi katika upande huu tunaona mwanadada anazidi kumuuliza Femi, kwa nini unalia? Kwani unazidi kunifanya na mimi nikae katika huzuni. Unadhani itakuwa vipi au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini tukija katika upande wa pili tunapata kumuona mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Stella. Leo akiwa nyumbani anaona mlango ukiwa umegongwa na anayegonga sio mwingine ni Felix. Lakini baada ya mwanadada kuona kwamba ni Felix, inaonekana kwamba akiwa amebadilisha uso wake na kuonekana kama ana furaha. Kwa nini Felix amejili kwenye nyumba yake na kuenda kumuona akiwa amebeba maua? Unadhani kuna nini? Maana Felix tunaona kwamba akiwa anatabasamu na inaonekana kuna kitu ambacho anahitaji kukifanya kwa mwanamama, lakini mwanamama inaonekana kama naye hana furaha. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe channel yangu ili uendelee kujipatia series mbalimbali ambazo tutakuwa tukizifanya, na hapo ndipo utakuwa umejiunga moja kwa moja.